Mchango wa familia katika uhalifu na vurugu kwenye jamii ni mkubwa, lakini mchango huo kwa sasa hivi katika karne ya leo tayari familia au changamoto zilizopo zimeshapita nje ya familia kuweza kuzimudu. Kwa hiyo hata kama tutabeba familia, familia ina eneo lake dogo kwa muda fulani, lakini maeneo mengine yanahitaji nguvu ya pamoja. Kwa mfano, matatizo makubwa sana yanayofanya familia inachangia kwenye uhalifu wa watoto, watoto wanakosa maadili, ni pale familia inaposambaratika kwa sababu moja ama nyingine. Sababu familia inaweza kuwa na watoto bado wadogo hawajajitambua, halafu ikatokea talaka. Ile talaka kwa mtu na mke wake ni kitu kizuri, lakini watakaoteseka kiwango kikubwa ni watoto. Watakosa malezi ya upande mmoja. Watoto wanaweza kubaki na baba au wakabaki na mama. Sasa watakuwa wanalelewa kwenye mikono ya watu wengine ambao hawako proper kusimamia maadili yao. Sasa gharama yake wale watoto wanakuwa bila maadili, wanakengeuka, wanaingiza vitendo vya ajabu. Hiyo ni moja ya sababu kwa nini familia zinashindwa. Sababu ya pili ambayo inaweza kufanya familia ikashindwa kutoa maadili sahihi kwa familia, sawa, maadili kwa familia, ni familia yenye vurugu, yenye unyanyasaji unaosababishwa baba ni mlevi, baba ni mvivu, sawa, hawezi kumudu familia, mama kila saa anapigwa, watoto wanapigwa na nini, unanielewa? Hii yenyewe tu ina tend kuweka negative outlook au negative attitude kwa watoto wale. Wanaweza kukua baadaye watu wa kutumia nguvu, watu wanyanyasaji, sawa, watu wa nini. Unaona familia hapo inavyokwenda. Kwa hiyo kutoka kwenye broken family kwa ajili ya marriage na nini, unakuja kwenye aina ya familia na unyanyasaji uliopo. Kwa hiyo mapendo hayapo, mtoto analelewa bila upendo, anakuwa anaiga vitu negative kwa baba, baba anampiga mama, mama anampiga baba, nini na nini, unanielewa? Tuje upande wa pili, kuna kisababishi cha kifo. Mpaka sasa hivi naweza kuwa shahidi kwamba familia nyingi ambazo mwenza amefariki kuna taabu sana, watoto hawapati lishe ya kutosha kama baba amekufa au kama ni mama. Watoto hawapati elimu sahihi, hawapati matunzo sahihi. Kwa mfano, unaweza kukuta ni mama amekufa, mama analeta baba analeta mwanamke mwingine, watoto wanaishia kuwa abused, kupigwa, kutukanwa, kunyimwa chakula, kufanya nini. Unategemea upate mtoto mwenye akili timamu hapo? Hutaweza. Lakini familia sasa hivi zimezidiwa na kitu kingine, zimezidiwa na utandawazi. Utandawazi umefungua dunia ikawa wazi mno. Kwa mfano, familia sasa hivi ni vigumu sana kuweza kumtawala mtoto hata wa darasa la 4 kwenye baadhi ya shule. Mfano, mtoto wangu darasa la 4 anajua kutumia kompyuta, anajua kutumia simu za touch kuliko hata mimi. Kwa hiyo anaweza kuingia kwenye media zozote, na watu wa magharibi wamefungua media zile chafu, ndio wametumbukiza kwenye jamii, wanalisha jamii uchafu. Na nielewa. Kwa hiyo mtoto kwa kupitia hizo huu utandawazi tu, hii teknolojia hii utandawazi na nini, anaangalia picha za kivita zinazomfanya anakuwa violent, anaangalia matumiaji wa madawa ya kulevya, anaangalia picha za pono, hizi picha za sex. Watu wanaume wanafanya sex wa jinsia moja, yeye anaona labda ni kitu kizuri,